Safi kabisa. Sasa tunafuata fani nyingine. Hii ni fani ya mapishi, yani food production. Yaani hakuna mtu anayeweza kuishi bila hawa watu. Huwezi kuishi kabisa bila hawa watu. Vinginevyo ndani ya saa 20 na ngapi, 30 na ngapi tuisha kufukia. Kwa hawa watu ni kitengo muhimu sana, kitengo cha maakuli, yani mahotipoti ya food production. Safi kabisa, wako wanajipanga hapo. Tuwakaribishe sasa waweze kueleza, nao wanakabidhiwa kama vilivyo, mtu anaenda navyo, anaenda kufanya mambo.
Asante, mwana kondoo ameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Asante. Sisi wanafunzi wa Food Production ni wanachuo tuliopo hapa, tuna vitu vichache ambavyo tunahitaji kuvionyesha kwa ajili ya tunakoenda na sisi tukazidi kuhangaika na kutafuta chochote. Jina langu naitwa Joyce Simeon Sanga.
Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda. Kwa majina naitwa Janet Christian. Tuko hapa kama Food Production. Kwa majina naitwa Janet Christian. Tupo hapa kuonesha bidhaa zetu hizi. I mean vifaa tunavyotumia jikoni kwa ajili ya mapishi.
Asante. Nadhani kama mnavyoiona hii hapa baking tray. Hii baking tray, shusha kidogo. Hii baking tray ni kwa ajili ya kuokea, unaweza kuokea maandazi, unaweza kuokea nyama yako, hii baking tray. Na pia unaweza ukaokea ubwabwa wako, ubwabwa na wenyewe unaokewa pia. Kwa hii hapa ni kazi yake. Asante. Hii hapa ni plate, side plate. Hii tukisha kuhudumia, tukishapika chakula chako inataka tukiweke huku ili uweze kula. Side plate. Nadhani hii hapo wote mmeipata sufuria ambayo inaenda kwa ajili ya kupikia. Hii hapa ni frying pan. Hii hapa special kwa ajili ya kutengenezea chips yako. Umetupatia order ya chips.
Yeah. Hilo kutengenezea chips yai. Yeah.
Nadhani kabla hatujatengeneza chips hii lazima chips zako utazikaanga. Hii hapa ni frying pan special kwa ajili ya kukaangia chips zako. Hii hapa ni oven. Hii oven kisha umeandaa vyakula vyako unavyohitaji kuweka humu, kisha andaa keki yako. Basi hivi hapa ni vipimo ambavyo tunatumia sisi kwa ajili ya kupima. Ni oven ambayo ina vipimo kabisa. Hatuwezi kupika keki bila kutumia vipimo, kwa sababu kupika keki bila kutumia vipimo lazima utaunguza na lazima inaweza katoka bila kala nzuri.
Yeah.
Kwa hiyo hapa ni oven ambayo kisha umeshaandaa doo lako, basi linaingizwa humu, linaenda kuokwa. Hii hapa ni mixer machine kama mnavyoiona. Hii hapa mixer machine, unapotaka kukanda, zamani tulikuwa tunakandia mikono, ila sasa hizi tumerahisishiwa, tunakandia kwa kupitia mixer machine. Hii hapo kisha weka hivi hapa, utabonya hapa, itaendelea kutembea na itaendelea kuzungusha mzunguko wako. Kwa hiyo lile doo lako unalolihitaji Utalipata kama unavyotakiwa. Badala ya kukandia mikono, basi utakandia kwa kupitia mixer machine hii hapa. Na miguu yake ndio hii hapa. Ipo ya kila size. Na hii hapa ni spoon ambayo yani ni kijiko ambacho kinatumika kwa ajili ya unapokaanga vitu vyako, chipsi, unakaanga maandazi yako, basi hiki ni special kwa ajili ya geuzia.
Na hapa pia tuna hii greta kwa ajili ya kusagia aina tofauti tofauti za mboga mboga, karoti, nyanya na kadhalika. Na hii hapo ni rolling pin kwa ajili ya kusukumia chapati. Na hapa tuna mwiko, tuna hizi tini tofauti tofauti za keki.
Safi kabisa.
Na hizo tini tofauti tofauti, karibuni kuoda keki, tunapika pia.
Wanapika na keki jamani. Mkihitaji keki mnaagiza hapa.
Na hiyo hapo ni stand kwa ajili ya kusukumia hizo chapati zetu tunazotengeneza. Karibu.
Safi kabisa. Mkitaka na chapati njoo muweke oda MVTC. Tayari?
Asante, tayari.
Sasa makofi mengi ya shangwe kwa ajili yao. Na mgeni wetu rasmi ameona